Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Mvua kubwa za El Nino zilizoambatana na upepo mkali, mafuriko na maporomoko ya udongo katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania zimesababisha vifo vya watu 155 na wengine 236 kujeruhiwa. Nchi ya Tanzania na maeneo mengine ya nchi za Afrika Mashariki yamekumbwa na mafuriko yaliyosababisha hasara za mali na kugharimu maisha ya watu. Idadi hiyo ya vifo na majeruhi imewekwa hadharani na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa wakati wa kipindi cha maswali ya papo kwa papo bungeni jijini Dodoma kuhusiana na changamoto za hali ya hewa nchini Tanzania, athari zake na hatua zinazochukuliwa na serikali. Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuwa mnamo mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka jana kulikuwa na ongezeko la mvua ambapo jumla ya milimita 534.5 zilipimwa ikilinganishwa na milimita 227.2 kwa mwaka 2022, ikiwa ni ongezeko la asilimia 135, huku ongezeko hilo la mvua likishuhudiwa katika kipindi cha mwezi Januari hadi Aprili mwaka huu. Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa ameongeza kusema kuwa mvua hizo zimesababisha uharibifu wa mazao, mali za wananchi, miundombinu kama vile barabara na reli, huku akiyataja maeneo yaliyoathirika nchini Tanzania kuwa ni Rufiji na Kibiti mkoani Pwani, Malinyi, Mlimba, Kilosa manispaa ya Morogoro na maeneo mengine ya mikoa ya Dar es Salaam na mikoa ya kaskazini mwa Tanzania na ile iliyo kusini mwa Tanzania na kanda ya Ziwa Victoria. Tayari tahadhari imeshatolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania TMA. Mvua kubwa zitaendelea hadi mwezi wa 5 mwaka huu, na hivyo kuwataka wananchi kuchukua tahadhari, ikiwemo wale wanaoishi katika maeneo ya mabondeni kuhama ili kuepuka athari za mafuriko ikiwemo vifo. Ongezeko la joto duniani linaelezwa kusababisha uwepo wa El Nino ambayo imeambatana na mvua kubwa zilizosababisha mafuriko si tu kwa Tanzania pekee bali katika maeneo mengine ya nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Kenya, na kupelekea hasara kubwa ya mali na vifo vya watu. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.